Karibu tena mtazamaji wa Ushuani Media katika ukurasa wetu wa Ushuani Media. Leo ni siku ya tarehe 7 ya mwezi wa 9 mwaka 2025. Leo nimehudhuria katika viwanja vya Riboli Center, nyuma ya Riboli Center, ukumbi mkubwa kabisa ambao unamilikiwa na kanisa la Katoliki katika wilaya ya Sumbawanga. Na leo tuko kwenye viwanja hivi kwa lengo moja tu, kujifunza ni juu ya population ambayo imefanyika leo tarehe 7 ya mwezi wa 9 mwaka 2025 na ambapo itahitimishwa mpaka tarehe 14 ya mwezi wa 9 mwaka 2025. Lakini yote haya ni maandalizi ya kwenda kuhiji pale mlimani. Kanisa la Katoliki wao ni historia yao kwenda kuhiji pale katika mlima Itwelele, katika vilele vya mlima Itwelele. Lakini mimi pia niko kwenye population hii kuhakikisha pia najua kitu ambacho kitakuwa kinaendelea, na nitakuwa nawaletea taarifa za kila siku kuelekea pale mlima Itwelele kuanzia leo tarehe 7 mpaka siku ya kilele. Nazungumzia siku ambayo tutaenda kupanda pamoja katika mlima wa Itwelele kwa ajili ya kwenda kuhiji. Nataka nikutane na moja kati ya viongozi ambao wako hapa watuelekeze, lakini pia nimeona kuna maandamano kwenye barabara zetu ambazo zinazozunguka wilaya yetu ya Sumbawanga. Nataka pia nijue lengo kuu ni nini, lakini maandamano ilikuwaje, ni nini na taratibu zingine. Endelea kufuatilia Ushuani Media kusubscribe na kucomment, kulike kupitia kurasa zote za Ushuani Media. Nazungumzia pale TikTok, Instagram, lakini bila kusahau Facebook na YouTube tunafahamika kama Ushuani Media. Hebu subscribe hapo, utakuwa unapata taarifa zote kutokea Sumbawanga. Mimi naitwa DJ Mwasa, tukutane na mmoja kati ya viongozi ambao wako hapa watuelekeze ni kitu gani ambacho kitakuwa kinaendelea kuanzia leo hii. Karibu Ushuani Media.
Majina yangu mimi naitwa Charles Emmanuel Kimula, ni katibu wa kamati ya Popular Mission Jimbo Katoliki la Sumbawanga kwa parokia 8 za mjini.
Hongera sana. Tumeona ni siku ya kwanza, siku ya leo tarehe 7, na tumeona matangazo yanasema tutahitimisha siku ya tarehe 14 na baada hapo tunaenda kuhiji pale mlimani, mlima wa Itwelele. Hebu tuanzie leo, maandalizi yakoje, lakini pia uelekeze pengine kama mimi sijui population maana yake ni nini. Tumeona na maandamano kwa ufupi kabisa.
Kwa ufupi ni kwamba Popular Mission ni mafungo ya hadharani ya waamini wa Katoliki. Kanisa Katoliki tuna taratibu. Tuna mapadri, tuna watawa, hawa wote wanafanya mafungo kama sehemu ya tafakari au tathmini ya maisha yao ya kiroho lakini pia ya kawaida. Kwa sisi waamini tunafanya mafungo ya hadhara na mafungo yanaongozwa na tafakari ya neno la Mungu kwa mafundisho mbalimbali ambayo tunakuwa tumeyachagua kulingana na wazo la mwaka. Mwaka 2025 wazo letu kubwa ni Jubilei Kuu. Jubilei Kuu ambayo ilifunguliwa na Baba Mtakatifu Francisco wa uko Roma, na sisi tunaendeleza tu hilo ambalo lilifunguliwa na wazo likiwa sisi ni mahujaji katika matumaini. Kwa leo siku ya kwanza tarehe 7 tumefanya maandamano ya kuja kukutana pamoja kama sehemu ya kuanza rasmi mafungo yetu ya hadhara kama sisi waamini wa Katoliki. Na mafungo haya ni ya siku 8 ambayo yatahitimishwa kwa hija pale mlimani Itwelele. Kwa tunawaalika waamini wote wenye shida na wenye matatizo mbalimbali. Sasa ili upate manufaa ni lazima uje uanze haya mafungo, uje uanze haya mafundisho. Haya ndiyo yatahitimishwa kwa hija pale mlimani Itwelele. Pale Itwelele hatuendi kufanya picnic, tunakwenda kukutana na Mungu, tena Mungu aliye hai. Wale wenye shida, wale wenye matatizo wote wanaalikwa kwanza kwenye mafundisho na baadaye pale kwenye mlima Itwelele.
Hongera sana na umenijibia kuhusiana na picnic na kwenda kusali pale mlimani. Nihame kidogo, tumeona maandamano, baadhi ya waumini wako barabarani wanatoka sehemu tofauti tofauti, na watu wengi wakiwa wakijiuliza kuna nini, kuna nini, watu wengi hatujui, pengine tumekalili kuzungusha msalaba. Hii ikoje pengine kitaratibu?
Ni utaratibu wa kawaida kwa jimbo letu Katoliki, hasa hapa manispaa ya Sumbawanga. Miaka iliyopita parokia iliyokuwa inakuwa na zamu ndio iliyofanya. Lakini mwaka huu kwa sababu ni mwaka mtakatifu, mwaka wa Jubilei, tuliona parokia zote zishiriki maandamano kama sehemu ya kuamsha imani pia, lakini kutangaza imani yetu. Yesu amesema atakayenionea mimi haya na maneno yangu, naye atatuonea haya mbele ya Baba yake na malaika.
Unawaambia nini Wakristo wote ambao wanakutazama sasa hivi nchini Tanzania na nje ya nchi?
Wakristo wote nawaalika Sumbawanga, kumewaka moto, waje wakutane na Yesu, na sio Yesu wa katika mchanga au maji. Tunakwenda kukutana na Yesu live. Majimbo yote, watu wote, wakazi hasa wa Sumbawanga, hii ni neema ya pekee. Na tumewaalika wakufunzi mbalimbali kutoka majimbo mbalimbali ambao watatusaidia kumwelewa Yesu, kumwelewa Mungu katika hii safari kama mahujaji kukutana na Mwenyezi Mungu.
Asante sana, nikutakie maandalizi mema.
Mimi naendelea kukushukuru wewe Ushuani, Mungu aendelee kuwabariki na kuwalinda, mfike mbali kwa ajili ya haya, na karibuni sana kwa vipindi vingine vitakavyokuwa vinaendelea.
Kwa jina naitwa Tekla Claveli, pia ni muujaji katika jimbo hili la Sumbawanga katika nyanja mbalimbali za kitume. Nafurahi pia kwa siku kama ya leo kwenye ufunguzi huu wa hija yetu hii tunayoelekea kileleni. Pia tunamshukuru Mungu kwa kutuwezesha kufika siku ya leo na mkusanyiko wa watu mbalimbali wamejitolea. Kwa kweli mwitikio wa watu ni mzuri. Kwa picha hii ambayo tumeiona leo inatupa matumaini kwamba kweli tutakuwa pamoja na watu wako tayari wamejitolea kwa ajili ya kupata mafundisho katika hii hija ambayo tunaianza kwa siku ya leo. Na sisi tumejiandaa vizuri kupokea neno la Mungu kwa wale ambao Mungu atawateua kwa ajili ya kufungua watu, kuwafungua kiroho, kuwaponya watu kiroho na kuwafundisha imani yetu Katoliki.
Kwa majina anaitwa Laurent Pastori Wangao. Mimi ni Mkristo Mkatoliki, natokea Jumuiya ya Mtakatifu Francisco katika parokia Teule Hija. Kwa kweli mwitikio kwa Wakristo unaenda vizuri kama mlivyoona, waumini wamehamasika na hili tukio kwa sababu sio mara ya kwanza. Waumini wanaipokea hija vizuri. Maandalizi ya leo kiukweli yameenda vizuri na ufunguzi umekuwa vizuri sana. Kwenda mlimani ni kwenda kukutana moja kwa moja na Yesu mwenyewe. Kwa hivyo na wakaribisha waumini wote wenye matatizo mbalimbali. Tunavyoanza hija, mafundisho tunayapata, tunaenda kumalizia mlimani kukutana na Yesu mwenyewe. Kwa hiyo hatuendi kufanya utalii wa aina yoyote ile, tunaenda kumtafuta Mungu na kumtukuza Mungu wa kweli.
Najua unajiuliza maswali mengi sana, ni fundi gani ambaye anaweza akarekebisha pikipiki yako, jenereta, pampu ya kuvuta maji? Lakini ndugu zangu wote ambao wanatumia guta, ni fundi mmoja tu ambaye anapatikana mkoani Rukwa, wilayani Sumbawanga. Ni fundi ambaye anafahamika kwa jina la Edo Fundi Pikipiki, wengi wao wanamuita Bonge, kutoka mitaa ya NBC Benki ng'ambo yake, anapatikana Sumbawanga. Kwa kipindi hiki, kama unahitaji fundi ambaye sio tapeli, fundi ambaye atakuelekeza ukweli kuhusiana na ubovu wa chombo chako, namaanisha pikipiki, guta, lakini jenereta na pampu ya kuvuta maji, basi ni mmoja tu anafahamika kama Edo Fundi Pikipiki kutoka mitaa ya NBC pale Sumbawanga mjini. Epukana na kutapeliwa, epukana na kudanganywa kuhusiana na ubovu wa chombo chako.
Fika pale kwa Edo Fundi Pikipiki akurekebishie pikipiki yako. Na kwa msimu huu wa kiangazi, Edo Fundi Pikipiki ana taarifa njema kwa wananchi na wateja wake wote ya kwamba kwa mteja yoyote ambaye atapeleka pikipiki yake ama guta ama jenereta na pampu ya kuvuta maji kwa ajili ya service kubwa, basi kumwaga oili itakuwa ni bure kabisa. Cha msingi na sekondari ni kuhakikisha unafika pale kwa ajili ya marekebisho ama service kubwa ya chombo chako. Edo Fundi Pikipiki anajali usalama wa chombo chako, kwa maana jenereta, pampu ya kuvuta maji, pikipiki na guta. Wamiliki wa vyombo wote vya usafiri mkoani Rukwa wameshashtuka na mafundi matapeli. Kwa sasa wanafika kwa Edo Fundi Pikipiki kutoka mitaa ya NBC benki pale ng'ambo yake. Lakini pengine unajiuliza utampata vipi Edo Fundi Pikipiki kutoka mitaa ya NBC pale Sumbawanga? Basi acha nikupe mawasiliano. Chukua namba hii hapa 0763 10 00 43. Anaitwa Edo Fundi Pikipiki kutoka mitaa ya NBC. Edo Fundi Pikipiki, usalama kwanza.